Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wagwan.
Yo, drink champagne and mind your business.
Chee. You already know.
Disemba 1 ya mwaka 2018 kupitia kwenye peji ya Instagram ya mtu mzima Ommy Dimpoz, ndo posti ambayo aliposti ya mwisho na aliandika alhamdulillahi, na location ilikuwa inaonekana yuko pande za United Kingdom, nazungumzia pande za Uingereza. Hiyo ndo posti ambayo Ommy Dimpoz aliposti kupitia kwenye peji yake ya Instagram, ilikuwa ni Disemba 1 ya mwaka 2018, nazungumzia mwaka jana. Karibu sana kupitia Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Home of Entertainment ndo hapa, taarifa zote na habari zote za kiburudani unaweza kuzinyaka kupitia Danny Dee TV. Karibu sana. Sasa kuna taarifa ambazo zilikuwepo zina trend sana na ambazo zilikuwa zikisambaa kuhusiana na hali ya mtu mzima Ommy Dimpoz Omari Nyembo ambaye alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa ambao ulimfanya yeye kwenda nje ya nchi, kwa maana ya kwenda kutibiwa ama kwenda kupata matibabu ambayo yangeweza kumrejesha katika hali yake ya kawaida. Na mashabiki of course wamemmisi sana Ommy Dimpoz kwenye game ya muziki kwa muda mrefu sana, toka ambako alituletea Yanje ambayo amefanya na Seychelles, mpaka hapa tujaona project nyingine yoyote. Na taarifa ambazo zilikuwepo ndo hizo kuhusiana na yeye kuendelea kupatiwa matibabu kuhusu ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua mtu mzima Ommy Dimpoz. Zilikuja taarifa nyingi sana kwamba jamaa amezidiwa ama jamaa yuko katika hali mbaya. Hizo zote zilikuwepo taarifa ambazo zilikuwa zikitrend sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama unavyofahamu kwamba watu huwa lazima walete taarifa mbalimbali sana sana pale mtu anapokuwa tayari ana umaarufu ama kwa watu maarufu, taarifa zao zimekuwa zikisambaa na nyingine zinakuwa pengine ni za uzushi ama ni za kizushi, lakini tunachosubiriaga siku zote ni kusikia taarifa kutoka kwa mhusika ama mtu ambaye yupo karibu na huyo mtu. Sasa kwa kipindi chote hicho hakuna taarifa yoyote ambayo ilitoka rasmi kuhusiana na hali ya mtu mzima Ommy Dimpoz, lakini pia kuhusiana na maendeleo ya mtu mzima Ommy Dimpoz kwa kipindi chote hicho. Na tunavyofahamu alikuwa Afrika ya Kusini, South Africa, ambako ndo kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo kwamba alikuwa akipatiwa matibabu tokea pande zile pale. Sasa kupitia kwenye social media ama kwenye mitandao ya kijamii iko klipu ya video ambayo sasa hivi inasambaa, imetrendi, ambayo inamuonyesha mtu mzima Ommy Dimpoz yuko na Patoranking, lakini pia yuko pamoja na meneja wake, namzungumzia Seven Mosha, meneja wa mtu mzima Ommy Dimpoz, na wanaonekana wapo kwenye ndege, na Ommy Dimpoz anaonekana ni mtu ambaye ana furaha. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, ashukuriwe pia kwa baraka na vitu vikubwa ambavyo anaendelea kuvifanya kwa wanadamu ama kwa sisi binadamu. Kwa hiyo Ommy Dimpoz anaonekana ni mtu ambaye mwenye furaha na mwenye tabasamu. Hii inaonyesha hali yake imerejea na ameweza kupata nafuu. Kwa hiyo sasa manake ni nini? Manake ni kwamba kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanajiuliza ama kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakiwishi kusikia kazi mpya ama project mpya kutoka kwa mtu mzima Ommy Dimpoz, ambaye kama nimekuambia kwa kipindi fulani amestop kufanya project, kutoa kazi kwa sababu ya hali ambayo alikuwa nayo na matibabu ambayo alikuwa anaendelea kupatiwa juu ya afya yake. Kwa hiyo nafikiri hii inaweza ikawa ni habari njema kwa mashabiki wote ambao wanapenda kumfuatilia mtu mzima Ommy Dimpoz na ambao wanapenda kufahamu vitu kutoka kwa mtu mzima Ommy Dimpoz. Taarifa inawezekana ikawa ni nzuri kwamba huenda tukashuhudia kazi mpya siku za hivi karibuni ambayo itamkutanisha Ommy Dimpoz pamoja na mtu mzima kutokea pande za Nigeria, Patoranking, mtu ambaye anatengeneza hits kila siku ama ngoma zake ambazo kila siku anazitoa zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo kinachoonekana ama kinachoonekana ni kazi ambayo itakuja ya pamoja Ommy Dimpoz pamoja na Patoranking, baada ya video hii ambayo inaonekana inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Seven Mosha, Ommy Dimpoz pamoja na Patoranking wakiwa kwenye ndege. Haijajulikana ni wapi ambako wanaelekea, ila kinachojulikana pia ambacho tunakiwishi na tunachokisubiri inawezekana kikawa ni hiki kolabo kati ya watu hawa wawili na ikawa bonge la hit kwa mwaka huu 2019, kwa sababu vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo hiyo ni taarifa nzuri ama habari nzuri ambayo tumeona pia tuweze kujuza kupitia Danny Dee TV ili uweze kufahamu vitu gani ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Kwa hiyo Ommy Dimpoz inaonekana wazi kabisa yuko shwari na amerejea katika hali yake ya kawaida. Tusubiria vitu vizuri kutoka kwake. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, jina moja tunalitumia ni Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni freshi zaidi. Siku hizi bana, hata kondakta wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu akupi kama hataki.